Kitu saa 3:30 usiku nilikuwa kwa nyumba na nikajisikia tu niende nisalimie jirani, na nikaenda nikampata kwa nyumba akikula, tukaongea naye, nikampata na mume wake kama ameketi kwa kiti, na alikuwa na sura ingine, yani alikataa hata kuniangalia uso. Saa mi nikamwacha hapo, tukaongea tu na huyo mama, nikarudi kwangu. Saa kurudi kwangu kwa muda tu.
Lorin, naomba tafadhali kwa heshima, hebu punguza sauti ya televisheni yako manake inaleta mwangwi kidogo na inatutatiza hapa kwenye stesheni kukusikia vizuri. Tafadhali punguza sauti ya televisheni yako Lorin. Lorin, wanipata?
Nakupata.
Naam, hebu zidi, hebu eleza manake baada ya kufika kwa nyumba nini kilitendeka tena?
Venye nilikuwa kwa nyumba nilikuwa nimekaa kaa kitu saa 3:30 inaelekea saa 4, nikasikia huyo mwanaume anaambia mama ati twende tukalale, twende tukalale.
Aha. Naam.
Hiyo tu ndio kitu nilisikia, na mama akakataa, siendi kulala, wewe enda ulale, mi nilale kuna watoto wangu, sitaki kisirani, uniache na watoto wangu.
Naam. Naam.
Na huyo mbaba akamjibu ungoje ni hesabu 1 hadi 5.
Naam.
Na yenyewe akahesabu 1 hadi 5. Baada ya hiyo 1 hadi 5 akaanza kumkata. Sasa nikasikia kitu kama kelele kwa watoto. Sasa kuamuka nikaenda kuanza kuangalia kwa hiyo mlango. Kufika huko nikapata mlango imefungwa na ndani, anakatakata huyo mama.
Naam.
Ndio nikaanza kupiga nduru kwa majirani, napiga nduru na tunakonga mlango. Nilikuwa na shemeji yangu. Sasa huyo shemeji yangu ndiye akakonga hiyo mlango mpaka ikafunguka.
Naam.
Sasa kufunguka tukapata amekatakata huyo mama, akatutoa na panga kabisa, tukakimbia. Baada ya kukimbia penye yeye pia alikimbia na akaenda na hiyo panga yake. Kurudi nyuma tukapata huyo mama amekatwa mdomo, yani amekatwa katwa kabisa, na amekaa ni kama mwenye ameketi na mkono tayari imekatika mpaka imehang.
Naam.
Saa katika hiyo hali ndio nikaanza kupiga nduru, majirani wakazidi kukuja, tukajaribu tumbebe tumpeleke OC, ikashindikana. Hapo tu kwa mlango ndio akakata roho akaenda, na watoto wakabaki hivyo.
Naam. Na Lorin, mwisho kabisa labda umeshaishuhudia kuwa walikuwa na mzozano hapo awali?
Na hapo awali sielewi ni nini ilikuwa shida, juu alikuwa anasema ati huyo mwanaume
Naam.
anamtishia maisha.
Aha.
Hata asubuhi alikuwa ananiambia ati huyu mwanaume anataka kuniua.
Naam.
Huyu mwanaume anataka kuniua. Anazidi tu anashinda tu akiniambia ati oh, sitakuacha hivi, eh? Sitakuacha hivi, eh? Sitaanzia 0, sitaanzia 1. Sasa nikamuuliza kwani anataka kuanzia 10? Na tulikuwa tunaimaliza tu hivyo kwa ufupi. Na kumbe ni kitu tu ilikuwa imemfikia kabisa.
Naam.
Kuingia kwa hiyo nyumba nilipata ameketi kwa kiti. Na hapo penye alikuwa ameketi kumbe ndiye alikuwa na hiyo panga.
Naam, asante.
Sasa alingojea tu nitoke. Venye nilitoka ndiye akaanza.
Asante, asante sana Lorin. Mtazamaji huyo hapo ni jirani ya hawa jamaa na